Mahali misumari ilikuwa imegoga, siwezi kuamini. Yesu akamtokea, akitokea. Bwana asifiwe. Tukiwa hapa hatukuja kwa mchezo. Tumekuja mahali ambapo Roho wa Mungu ametembea na vizazi vyetu mbele, akifanya kazi, akiwafungulia kina Paulo na Sila wakiwa ndani ya jela. Roho huyu anakuja, anawainua, anawaondoa. Huyu Roho ndio tunafuata mpaka wakati huu. Amekuja kwa mji huu, kwa mama ambaye labda watu wamemdharau, kwa mama ambaye hajasoma, lakini Mungu naye akampenda akamchagua. Labda ndio watu wanaweza kusema mbona huyu mama alipelekea bishop pesa, hata mimi simjui sana. Bwana asifiwe. Labda naweza kuwa nasema mbona yeye? Ni kwa sababu Mungu anampenda na amemchagua. Sio kwamba amempa Mungu pesa, sio kwamba kwa sababu yeye ndio mrembo kuliko wote hapa, sio kwa sababu yeye ati ana kiti muhimu. Mungu tu aliamua tu iwe ni mji huu, na ndipo Mungu ametembea mpaka hapa kupitia kwetu nyinyi nyote. Niwaletee ujumbe ya kwamba hata kama sisi si wengi, Mungu ametuchagua tuwe hapa. Bwana asifiwe. Ndio naambia kwamba ukibaki si kasoro, Mungu anajua. Wakati Elija alikuwa sasa, Elija amefanya kazi nyingi, amehubiri, amesimamisha mambo, amefanya nini, amesimamisha mvua na mambo mbalimbali, ameua wale makuhani ambao walikuwa ni Wabaali wote. Ilifika wakati huyu Elija alianza kutetemeka. Wakati Jezebel alisema, Elija, wewe unajiona wewe ni mwanaume, Basi nitakuona saa kama hizi kesho kama utakuwa hai. Elija alitoka. Huyu Elija pia Mungu anamuuliza, Elija, unaenda wapi? Elija anasema, mimi mambo haya siwezi, kama ni hivyo afadhali wache nikufe. Akaingia kwa kivuli, kwa mahali mtu ulikuwa, akaanza kusema, Mungu acha mimi nikufe. Mungu akamcheka akamwambia, wewe umetoroka kifo tena kuja hapa kuniuliza nikufe. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akamwambia Elija, mimi naona Bwana umetembea mwendo mrefu sana, lakini kitu ambacho huna saa hii ni chakula. Wacha nitume ndege akuletee chakula. Ndege akaletea Musa chakula, akaletea Elija chakula. Bwana asifiwe. Mungu akaletea Elija chakula kupitia kwa ndege. Ndege akaletea Elija chakula. Elija akakula. Mungu akamwambia, hapana, ongeza kula kwa sababu kuna kibarua mbele yako. Sasa Elija alikuwa akijibu Mungu alipomwambia unatoroka nini? Elija akamwambia Mungu, wewe huoni, hata huwezi kunihurumia. Kwa watu wote, manabii wote, ni mimi peke yangu nimebaki. Sasa hawa watu wanataka kunimaliza. Mungu akamwambia Elija, kweli unajua tu ni wewe peke yako umebaki? Wacha nikwambie Elija, leo hapo si umenidanganya. Mimi Mungu ninajua kuna wengine 7,000 ambao hawajaabudu hata Baali, na wamo ndani ya hawa wachache. Niliwabakisha mimi mwenyewe watu 7,000. Bwana asifiwe. Mungu akadhihirisha kwamba kwa watu wachache waliobaki, yeye Mungu alibakisha watu 7,000 kwa kusudi lake binafsi, watu ambao hawajawahi kuabudu Baal. Kwa hivyo ukiwa umebaki au umebakishwa, si kwa sababu wewe una uwezo wa kumpendeza Mungu, ni kwa sababu tu Mungu ameweka muhuri kwako ili ubaki utekeleze yale Mungu anataka At